Nimemualika ndugu yetu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, leo tunataka atupe majibu barabara yetu ya Tanga Pangani. Tunatambua na kuthamini kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kujenga miundombinu ya barabara, madaraja na mambo mengine. Lakini sisi watu wa Tanga mjini tuna kilio chetu, tunajisikia wanyonge. Barabara hii ya Tanga Pangani inagusa kata 9 za jimbo la Tanga mjini: kata ya Tongoni, kata ya Kirare, kata ya Marungu, kata ya Masiwani, kata ya Tanga Sisi ambao ndio tumeguswa kwa kiasi kikubwa, kata ya Duga, kata ya Mabawa, kata ya Mwazange na Msambweni. Niseme nisiseme? La kwanza, Mheshimiwa Waziri, la kwanza, barabara hii mkandarasi aingie saiti, ujenzi unasuasua, tunateseka watu wa Tanga, wagonjwa hawana kwa kupita. Tunachukua miogo kutoka Kirare, tunachukua nazi kutoka Kirare. Mheshimiwa Bashungwa, tulikuja tukakufuatilia kule, nadhani umeiona. Tunaomba sana, na mimi nakuamini wewe ni waziri mchapakazi, wewe ni waziri wa maamuzi. Leo tuambie lini ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani unakamilika? Ndiyo ndugu zangu, niseme nisiseme? Mheshimiwa Bashungwa, barabara hii unavyotuona, tuliambiwa tunapisha ujenzi wa barabara. Ujenzi wa barabara mtalipwa fidia. Tukaambiwa tutalipwa fidia. Hatujakaa vizuri, tunaambiwa wanaolipwa fidia ni watu wa Pangani Bagamoyo na sio watu wa Tanga Pangani. Hamtutendei haki watu wa Tanga, hamtutendei haki watu wa Tanga. Mwananchi anaambiwa barabara ya Tanga Pangani ni fedha za AD, za GOT, za serikali. Pangani Bagamoyo fedha za mdau Mjigo wa Mjuku wa Mwakidila, Tanga Sisi, Mwang'ombe anajua jamani haya mambo. Mheshimiwa Waziri, tupe neno la faraja, tupe neno la faraja watu wa kata ya Tanga Sisi na kata nyingine 8 za halmashauri ya jiji la Tanga. Na mimi nimesema kama fidia hamuwezi kwa sababu ya sheria, basi tupeni haki.